Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
NANDY, NANDY, hizi shilingi ngapi hizi NANDY hizi? NANDY hizi shilingi ngapi hizi? Shilingi ngapi hizo NANDY? Shilingi ngapi? Yaani nyimbo imekaa trending wiki mbili, siku nne mfululizo ndo hizi zimejaa jamani. Jamani, NANDY naomba hata moja. Kiukweli NANDY naomba hata.
Mwana HAS-BLLION unaambiwa penzi halifichiki.
NANDY naomba hata kibunda. NANDY hata kibunda.
Sasa kwa level ambayo BILLNASS pamoja na NANDY wameifikia, penzi lao linaingia kwenye level ya butterflies, yani wameshaingia kwenye level ambayo hatuna uwezo tena wa kudiscuss kwenye mfumo wa kusema inadhaniwa. Leo nimeipata nafasi ya kuweza kupita kwenye akaunti na mitandao mbalimbali ya kijamii na nikapata pia airtime ya kuweza kupita kwenye akaunti za wambea wa mjini nchini Tanzania na especially mjini Instagram. Lakini bila kusahau mwana HAS-BLLION, ninachokusogezea right now ni kuhusiana na posti ya Mwijaku, posti ya BILLNASS na posti ya NANDY ambazo zimeweza kuzua gumzo zaidi kwa social media platforms. Lakini kabla sijaupeleka kwenye story kamili, ikiwa ni mara yako ya kwanza kututembelea kupitia HBTV, hakikisha kwamba umebonyeza button ambayo imeandikwa subscribe, lakini pia umebonyeza alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, ili tuweze kuungana wote kwa pamoja kwa ajili ya kuipata story hii. Tuungane pamoja.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS-BLLION, ikiwa kama ulipata nafasi nzuri ya kuweza kupita mitandaoni, basi story kubwa zaidi ambayo ilikuwa inazungumziwa ilikuwa ni kuhusiana na BILLNASS pamoja na NANDY, na of course ni mara baada ya kuweza kuifanya pia exclusive interview kupitia social media platform ambayo ni radio maarufu nchini Tanzania, naizungumzia Clouds FM, ambapo waliweza kufanya exclusive interview ya kuzungumzia wimbo wao mpya ambao unashika nafasi ya kwanza nchini Tanzania, lakini pia ni wimbo ambao umefanikiwa kuweza kutimiza views zaidi ya milioni 1 ndani ya wiki moja, yani siku 7. Sasa wameweza kuzungumza mambo mengi kuhusiana na mahusiano yao, wimbo wao, malengo yao kwenye ndoa. Wakapigwa pia baadhi ya maswali kuhusiana na NANDY anaonekana kuvua pete ya uchumba ambayo BILLNASS aliweza kumvisha, akatoa sababu zake za msingi pia. Lakini pia nipo tayari kuhakikisha kwamba kwenye hii video unasikiliza mwanzo hadi mwisho. Hapa mwishoni mwa hii video kile ambacho walikuwa wanakizungumza, lakini kubwa zaidi ambacho walikizungumza ni kuhusiana na ujio wao mpya wa nyimbo yao mpya ambayo inatamba sana, inaenda kwa jina la Dumi, ambayo kwa sasa hivi kwa upande wa YouTube ndio nyimbo ambayo inashikilia nafasi ya kwanza nchini Tanzania on the top trending chart zone ya upande wa YouTube. Lakini pia ukiachana tu na kwamba ndio nyimbo ambayo inashika nafasi ya kwanza, nadhani pia huenda ndio miongoni mwa nyimbo ambazo zinaenda kupewa nafasi kubwa zaidi kulingana na kile ambacho tunakiita kubadilika kwa game. Kwa sasa wimbo huu hapa umefanikiwa kuwa na views wapatao zaidi ya milioni 1, na mpaka unavyonisikia kwa sasa ina views wapatao milioni 1,100,000, yani 1.1 M, na ina cover ambayo inamuonesha BILLNASS akiwa amemkumbatia NANDY na of course akiwa amekaa juu ya pikipiki pia kama sehemu ya kuweza kunogesha cover ya wimbo huu. Huu wimbo bwana umekuwa ukibadilishwa cover yake kila inapoitwa leo, kwa sababu nimepata airtime ya kuweza kutazama namna ambavyo wameweza kubadilisha cover yao. Wamebadilisha cover kama mara tatu. Kuna hii cover ambayo unaiona, kuna cover ambayo ilikuwa inaonekana kwenye taa fulani ambayo inaonyesha mwanga wa pop, lakini pia kuna taa nyingine pia ambayo nilipata airtime ya kuweza kuitazama ambayo ilikuwa inaonyesha ni kwa namna gani ambavyo wanazidi kukua kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo hizi ni miongoni mwa show off ambazo zimeweza kupata airtime ambazo mimi nimezipata na nikapata pia airtime ya kuweza kuzisogeza kwa ajili ya kila mwana HAS-BLLION kuweza kutambua kile ambacho kinaendelea zaidi kwa social media platforms. Kwa hiyo hiyo ndo hali halisi ambayo inaendelea kwenye maisha ambayo BILLNASS pamoja na NANDY wameamua kuya expose kwa social media platforms.
Ningetamani pia mwana HAS-BILLION kuweza kusikia kutoka kwako, kwa sababu wewe umekuwa ni mdau nambari 1, nambari moko wa HAS-BILLION, kuniambia haya mapenzi ya BILLNASS na NANDY kutokana na changamoto ambazo amezipitia mara nyingi unayapa asilimia ngapi? Lakini pia je, unahisi uhusiano huu unaweza ukawapelekea kuwa baba pamoja na mama? Niambie kwa njia ya comment, nami nitahakikisha pia kuna story ambayo inakupita masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Hakikisha kwamba umebonyeza button ambayo imeandikwa subscribe, lakini pia alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, ili usije ukapitwa na habari hizi masaa 24 mara punde tunapokuwa tumeziweka hewani. Naomba nikuache kwa kusikiliza na kutazama kile ambacho BILLNASS pamoja na NANDY wanakiongea kwenye video hii.
NANDY, NANDY, hizi shilingi ngapi hizi NANDY?
I'm out.
NANDY, hizi shilingi ngapi hizi? Shilingi ngapi hizo NANDY? Shilingi ngapi? Yaani nyimbo imekaa trending wiki mbili, siku nne mfululizo ndo hizi zimejaa jamani. Jamani, NANDY naomba hata moja. Kiukweli NANDY naomba hata, NANDY naomba hata kibunda. NANDY hata kibunda kimoja NANDY. NANDY usifanye hivyo NANDY, hapana. NANDY hapana. Hapana, nipe. Bwana, hata bwana ndugu ya BILLNASS, ndugu yangu BILLNASS, naombeni ndugu yangu.
Mwijaku, Mwijaku. Mwijaku, nakupa mimi, nakupa mimi.
Hapana, naombeni.
Mimi nakupa.
Naombeni. Naombeni hata kibunda kimoja.
Unapewa hela. Unapewa.
Haiwezekani.
Mama
Jamani, hawafanani magari. Anahesabu. Anahesabu NANDY. NANDY anahesabu. Anahesabu. Nimepewa hii. Hii ya kwangu. Nenga hii ya kwangu.
bana hapo sina inatosha mafuta. Mwijaku full tank wiki.
Hii ya kwangu. Hii full tank.
Wiki.
Jamani, tunaposema mziki unalipa muelewe. NANDY kahesabu hizi.
Ngoja.
Mmeziona hizi?
Ngoja.
Kahesabu. Bwana BILLNASS, kama wapenzi asanteni.
Ah, usijali.
Na haya ndio maisha yenu, hizi pesa za kununulia juisi, ice cream, si ndio?
Mimi mchezo na hela sina. Huyu
Kwa haya ndio maisha yenu, si ndio? Bwana, hawa wapenda nao wanatembea na pesa na mmeona hapa ushuhuda huu hapa. Wamesema Mwijaku nenda kaeke mafuta. Sisi tunaotembelea Toyota tunaishi kwa shida sana. Hii ni BM na namba haina. Mziki unalipa, mkiombea fanyeni kazi mwe mnatuelewa jamani.
Inapata namba very soon. Ikipata namba utakutana naye.
Bwana BILLNASS, inaonekana unataka kufanya biashara za magari.
Kwa nini?
Nimeona kama jina lako linatembea sana kwa kuagiza malori. Kuna malori kama mawili unataka kuleta mjini.
Inshallah hizo ni habari nzuri ikinini.
Kunywa juice kidogo.
Sogea basi tuondoke.
Ndio mnaondoka eh? NANDY kwa baadaye mnaruhusu je NANDY nani kule? Bride eh? Mtakuwa wawili. Asanteni sana.
Karibu Mwijaku.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.